Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Awamu ya pili ya huduma ya usafiri wa umma kwa kutumia treni kutoka Nairobi hadi Naivasha yazinduliwa, lakini kuna maswala ibuka. Baadaye mkataba wa kampuni ya Qatar Airways na ule wa Rwandair una maana gani? Tunakujuza. Kisha tunaangazia biashara ya viatu vya raba na mchakato wa utengenezaji wake ambao unachangia pakubwa katika uchafuzi wa mazingira. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Hujambo popote ulipo, natumai huna neno. Karibu kwa toleo la leo. Haya ni makala inayoangazia taarifa za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Langu jina ni Lynace Mwashighadi. Awamu ya pili ya huduma ya usafiri wa umma kwa kutumia treni kutoka Nairobi hadi Naivasha imezinduliwa Jumatano nchini Kenya, huku huduma ya kusafirisha mzigo ikitarajiwa kuzinduliwa baadaye mwakani baada ya mradi wa kuboresha laini ya zamani ya reli kucheleweshwa. Aidha, Kenya ilinuia kuboresha laini ya reli ya kitambo hadi Malaba kuelekea hadi Uganda kwa gharama ya dola bilioni 1.5, lakini Uchina iliyokuwa ikifadhili mradi huo ilikataa, ikitaja mradi huo kama usiokuwa na manufaa yoyote kiuchumi. Sasa Wakenya wamekuwa wakizua hofu na maswali kuhusu uwezo wa huduma hiyo kuleta faida tangu kuzinduliwa kwa awamu ya kwanza mwaka 2017. Sasa katika kipindi cha kwanza, huduma ya kusafirisha mzigo kulingana na shirika la takwimu nchini Kenya lilileta dola milioni 57, huku ile ya usafiri wa umma ikileta dola milioni 16.1 dhidi ya dola milioni 120 zinazotumika kuendesha huduma hiyo kila mwaka. Sasa awali nimezungumza naye Paul Wafula, mhariri wa kitengo cha biashara katika gazeti la Daily Nation Kenya. Nilianza kwa kumuuliza itakuwa ni kweli iwapo reli iliyozinduliwa leo haiendi kokote?
Huo ni ukweli mtupu, kwani ukija huku hata uende pale Suswa ambao unapata hiyo ni stesheni ya mwisho ambapo reli inaishia pale, unapata kwamba hapo ni msitu tu, hakuna kitu pale, hakuna biashara ambayo unaweza sema kwamba kuna watu pale wengi ambao watapanda reli hiyo waje Nairobi ama waelekee Mombasa. Kwa hivyo unataka reli angalau mwisho au mwanzo wa reli iwe karibu na jiji fulani ama kazi fulani ambazo unapata watu labda watu wengi pale, lakini reli yetu inaishia msitu tu.
Italeta manufaa yoyote ikizingatiwa kwamba Uchina ilijitoa katika kuweza kufadhili awamu hii ya pili?
Kwa sasa hivi itakuwa vigumu sana kwa sababu unajua kama ingekuwa tuseme kwamba reli hii watu ambao wanatoka Naivasha ama kule Nakuru wangeweza kutumia kwa urahisi, unapata kwamba labda reli hii ingekuwa na manufaa kidogo na ingekuwa na kazi ya kufanya haswa ili pesa hizo zipatikane hata kulipa wale wa China. Lakini kama reli hii sasa haina watu ama watu kufika kule itakuwa vigumu sana. Unapata kwamba itakuwa hasara juu ya hasara, kwa sababu hapa una reli ambayo iko na deni lazima ulipie, na pia watu ambao wanatumia wanaona kwamba hawana faida ya kuitumia kwa sababu inawafikisha tu mahali ambapo lazima watumie gari zingine ama watumie mbinu zingine kutoka pale. Kwa hivyo sasa hapo unapata reli ile inapoteza maki kabisa.
Tunaona kwamba wafanyabiashara katika bandari ya Mombasa wameweza kulalama kuhusiana na wito wa serikali wa kuweza kulazimisha baadhi ya mizigo kuweza kutumia SGR. Uwepo wa awamu hii ya pili unageuza mchezo?
Kwa hivyo unajua maji hapa yameshamwagika, na sasa serikali hapa yajaribu kwamba yazoe maji hayo kwa kulazimisha watu ili watumie reli tu kwa kimabavu. Unapata kwamba uchumi kama huu wa Kenya ambao unapata kwamba tunaita ni free market economy, mtu ajifanyie labda aamue kama anataka kutumia reli ama atumie ile lori kubwa katika barabara. Ukiwalazimu watu watumie railway, unapata kwamba pale unapoteza, kwa sababu watu wanaona faida ambazo kutumia ile long distance bus ambayo inafanya kazi hiyo wana manufaa zaidi kuliko railway. Kwa hivyo sasa hapo utapata kwamba kutaendelea kukuwa na hizi vita kati ya wale ambao wanataka serikali kwamba lazima watu watumie railway na wale ambao wanapoteza kazi zao na wale ambao ni wawekezaji katika sehemu za transport kule. Unapata kwamba hizi vita zitaendelea kuwepo, lakini lazima kukuwe na ile sehemu ambayo kusema kwamba railway lazima watafute njia ya kufanya watu wenyewe kwa hiari yao waamue kwamba watatumia railway, na hiyo ndio njia ambayo lazima serikali ifuate. Na sasa ukiangalia njia hizo ni kidogo sana, hawana zile option kwa sababu railway kuioperate ni pesa nyingi sana na unahitaji pesa nyingi. Kwa hivyo sasa kuna ile njia ambayo ya kupata kuhepa ili uweze kufanya reli ikuwe na faida kuliko kutumia yale mabasi ama malori makubwa katika barabara.
Katika siku zijazo labda mambo yatabadilika. Awamu hii ya pili kuweza kuzinduliwa, labda tunaweza kuona ikileta au ikizaa matunda.
Itazama tunda kama tuseme kama nchi zile ambazo za jirani kama Uganda ama Tanzania zitaweza kuja tuseme kwamba kujiunga na sisi ili tuweze kupata ile tuseme connection ya kutoa mzigo huku Nairobi na kupeleka kule Mombasa, kule Uganda ama Kampala. Lakini kama ile njia ambayo kama njia inaishia hapa tu Suswa, ambapo sasa hivi inaishia, unapata kwamba hapo kutakuwa kibarua kigumu kwa serikali kurudisha hizo pesa.
Kwa sasa tupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa, ambapo bodi ya zao la pamba nchini Tanzania linasema kuwa vita vya kiuchumi kati ya Marekani na Uchina vinachochea utata unaojiri nchini humo kuhusiana na kuuza zao la bidhaa hiyo kimataifa. Aidha, wakulima bado wanashikilia mazao yao kutokana na wasiwasi wa bei. Mgogoro huu wa kiuchumi umesababisha bei ya mazao kushuka kutoka dola senti 77 hadi dola senti 61. Kampuni ya kuzalisha nishati nchini Afrika Kusini inapania kuanzisha mgao wa nishati huku kukiwa na matatizo ya udumishaji wa huduma ya kusambaza umeme. Kampuni hiyo inayozalisha asilimia 95 ya nishati Afrika Kusini inasema kuwa kwa sasa inashughulikia hatua ya kuigawanya kampuni hiyo kwa vitengo vitatu kufanikisha uendeshaji wa Eskom. Botswana imetetea hatua yake ya kuanzisha upya uwindaji wa tembo ikisema kuwa hatia haileti kumradhi haitaathiri kumradhi sekta ya utalii iliyo na thamani ya dola bilioni 2. Waziri wa biashara na viwanda Joy Kenewendo anasema kuwa visa vya mgogoro kati ya wanyama pori na binadamu vimekuwa vikiongezeka. Botswana ina idadi ya 130,000 ya tembo, idadi ambayo ni kubwa duniani kote. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia baadaye mpango wa kampuni ya ndege ya Qatar kupanua soko lake barani Afrika. Haya, kampuni ya ndege ya Qatar ambayo ni mojawapo ya ndege inayoongoza duniani inapania kupanua soko lake barani Afrika. Sasa gazeti la East African limeripoti kwamba ndege hiyo ina mipango ya kununua hisa za Rwandair ili kukuza uchumi wake barani Afrika. Hatua hii inajiri baada ya kiongozi wa Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani kuzuru Rwanda. Sasa mapema mwaka huu viongozi hao wawili walikubaliana kukuza na kulinda uwekezaji, makubaliano ya huduma za angani na kusaini mkataba ya kiuchumi, biashara na kiufundi. Huku haya yakiendelea, Qatar Airlines inaonekana kuimarisha uwepo wake barani kwa kutekeleza safari zake za ndege katika maeneo 48 barani Afrika, huku Rwandair ikifanya safari zake katika maeneo 26 pekee duniani. Sasa tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora, mikataba kama hii ina manufaa gani kwa wasafiri? Walikuwa na haya ya kusema, tuwasikize.
Ubia kati ya mashirika ya ndege yatasaidia kupunguza zile gharama za usafiri kwa abiria na pia kumhakikishia msafiri kufika yale maeneo ambayo shirika husika linashindwa kufika. Kwa mfano, mtu anaweza akatoka Afrika Mashariki kuelekea Afrika Magharibi. Kupitia ubia kati ya mashirika ya Afrika Magharibi na Afrika Mashariki.
Alliance kati ya mashirika ya ndege inasaidia mteja kupata kwenda kwa tiketi moja na kwa bei nafuu, na pia anaweza kaenda destination mbalimbali ambazo shirika moja ya ndege haliwezi kwenda.
Nimeweza kujipata kwa situation ambayo labda ndege ambayo nafaa kutumia kusafiri haijafika, lakini sababu ya ushirikiano mzuri na kampuni nyingine nimeweza kufika kwenye destination yangu ambayo nilikuwa natarajia. Na labda kwa sababu ya dharura, emergencies, ama labda sababu ya sababu zingine, nadhani ushirikiano huu unafaa uwe siku zote.
Nimezungumza naye Gaspar Ngido ambaye ni meneja wa kukariri ubora katika ndege ya Precision Air, ambaye ametueleza kampuni za ndege huzingatia maswala kabla ya ushirikiano kama huu.
Kabla ya kuingia kwenye ushirikiano, mara nyingi kinachoangaliwa ni connectivity, jinsi unavyoweza kuunganisha abiria kutoka point moja kwenda point nyingine na ya aina ya abiria ambao unawabeba, ndio ambacho kinakufanya uangalie ni kampuni gani ya kuweza kushirikiana nayo.
Ushirikiano wa Rwandair na Qatar ni wa kiufundi zaidi. Mbona wachukue ushirikiano kama huo?
Ya, kwa sababu kwenye uendeshaji wa ndege gharama kubwa ziko kwenye mambo ya ufundi na zaidi kwenye ufundi. Kwa hiyo ukiwa na ushirikiano kwenye ufundi inakusaidia zaidi wakati unapopata dharura, basi unaweza mkabadilishana abiria Na kuweza kufika kwenye maeneo yale tarajiwa ya abiria wetu kwa wakati.
Wakati kama huu ushirikiano unavyoendelea, nani ananufaika zaidi? Abiria ama wale wanaoendesha makampuni haya?
Wa kwanza anayenufaika zaidi ni abiria, kwa sababu kwanza anakuwa na uhakika wa safari yake, kwa sababu kukitokea tatizo lolote la kiufundi au la kiuendeshaji ni rahisi kuweza kuingia kwenye kampuni ya ndege ambayo tayari imeshaingia mkataba nayo, basi na kuweza kufika katika safari yako kwa wakati.
Na kwa kampuni, je, wanaingiza manufaa yoyote?
Ya kampuni kama kampuni, manufaa wanayopata ni kuwa wanakuwa sasa stable, kuwa hawawezi kupoteza abiria kutokana na matatizo mbalimbali ambayo yanakabili mashirika haya ya ndege, especially kwenye masuala ya kiufundi.
Naam, viatu aina ya raba ni biashara kubwa. Zimezidi kuwa na mitindo zaidi na zenye soko kubwa. Baadhi ya jozi huuzwa hadi dola 100 kadhaa. Hata hivyo, kuna upande mwingine wa hadithi hii, kwani mchakato utengenezaji wake huchangia pakubwa katika uchafuzi wa mazingira. Zawadi Machibya anayo zaidi.
Kuanzia raba za kawaida za mazoezi hadi raba za viwango vya juu, vyote vinavuma inapokuja suala la mitindo na vijana, hususan Uingereza.
My name's Shanice. I'm 27 and I'm a trainer enthusiast.
Jina langu ni Shanice, nina miaka 17 na mpenzi sana wa raba mtoni.
Shanice anapenda kununua kile kinachojulikana kama raba zinazovuma kimtindo zenye majina makubwa kutoka kwa wataalamu.
It became like a fashion icon and a way for me to distinguish myself from my peers and show off my passion for all things sport, really.
Zimeingia kuwa kiini cha fasheni na imekuwa njia yangu ya kujitofautisha na vijana wenzangu. Natumia hizi kuonyesha hamasa yangu kwenye vitu vya michezo.
That's where it started.
Kwa mujibu wa takwimu mpya kutoka shirika la Global Action Plan, vijana nchini Uingereza wanamiliki jozi milioni 58 za raba, lakini ni robo tatu tu ya hizo zilivaliwa kwa miezi mitatu iliyopita. Ni shinikizo kutoka kwenye mitandao ya kijamii ambalo walioandika ripoti wanasema inafanya mashindano kwa wanunuzi wapya wa raba wanaochuana.
We know that this constant reinforcement of those messages, buy these trainers and you'll be popular, buy these shoes and you'll be rich, actually serves to harm the well-being of young people.
Tunajua mwendelezo wa msukumo huu kutokana na huo ujumbe: nunua raba hizi na utakuwa maarufu, nunua viatu hivi na utakuwa tajiri. Kimsingi inaleta madhara kwenye maisha ya vijana, hivyo tuna wasiwasi, lakini ni wazi kuna madhara kwenye sayari.
So we're very concerned about that. But clearly there's an impact on the planet.
Lakini kwa ujumla viatu vinavyoendana na mazingira bado ni vichache na viko mbali. Kampuni hii ya London inajaribu kufanya hivyo katika mchakato wake na kuchagua aina za malighafi.
Njia ya haraka kabisa ya kutengeneza viatu pia yenye madhara makubwa kwa wafanyakazi kiwandani na kwenye mazingira. Ngozi ina kitu kinaitwa chromium na kinashika nafasi ya 4 kuchafua mazingira duniani, lakini 90% ya ngozi inatengenezwa kutokana na chromium.
Kampuni kama hii inachukua hatua sahihi, lakini wahamasishaji wanasema itachukua muda kubadili utamaduni, kuachana na madhara yanayotokana na kupenda raba kupita kiasi. Zawadi Machibya, BBC.
Ni TLM kwa ufupi, Majaliwa.